Kwingineko, idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI imewakamata washukiwa watatu Ian Mugambi, Abdulatif Mureithi na Teddy Kaimenyi kufuatia uporaji na uchomaji wa duka za Magunas wakati wa maandamano ya Sabasaba. Watatu hao wamefikishwa katika mahakama ya Meru ili kujibu mashtaka hayo huku uchunguzi ukiendelea.
Ian Mugambi, Abdulatif Muriithi na Teddy Kaimenyi inaaminiwa walihusika katika uporaji na uchomaji ulioshuhudiwa katika duka la Magunas huko Meru uliofanyika wakati wa maandamano. Sura zao zilinaswa na kamera za CCTV wakipora na kuwasha moto katika duka hilo. Mabaki ya duka kuu la Magunas ni alama ya uwazi ya kile ambacho mamlaka sasa yanataja kuwa hujuma ya kiuchumi iliyopangwa. Hayo yakijiri, baadhi ya wakazi wameanza kushuhudiwa wakirudisha baadhi ya bidhaa zilizodaiwa kuibwa kutoka kwa maduka yaliyoporwa wakati wa Sabasaba. Duru zinaarifu kuwa baadhi ya wamiliki wa maduka yaliyoporwa wamewapa makata ya muda kwa wale waliotekeleza wizi huo kurudisha walioiba ama wakione cha mtema kuni. Kinachozua maswali zaidi ni madai kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa kwamba waporaji waliletwa kutoka kaunti zingine, ilhali bidhaa zilizoibwa zimepatikana nyumbani kwa wenyeji wa maeneo yaliyoshuhudia uporaji. Pengine tafsiri ya moja kwa moja inaonyesha kuwa wizi huo huenda ulitekelezwa na wenyeji hao na sio watu wa nje kama inavyodaiwa.